Usajili wa bidhaa na majengo ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya viwango ya mwaka 2009, sheria namba 2, lakini sheria hiyo ambayo imefanyiwa mabadiliko katika sheria ya fedha ya mwaka 2019. Hivyo hili ni takwa la kisheria ambalo linamhitaji mfanyabiashara yoyote yule, mzalishaji, aweze kusajili bidhaa zake, lakini pia kusajili na majengo. Sheria hii inasema kwamba mtu yeyote yule haruhusiwi kuzalisha, haruhusiwi kuingiza bidhaa ya chakula au kipodozi ndani ya nchi, wala kusambaza wala kuuza kama bidhaa hiyo haijasajiliwa na TBS. Lakini pia inazungumza kwamba mtu yeyote yule haruhusiwi kuweza kuuza, kusambaza au kuhifadhi chakula au kipodozi chochote katika jengo ambalo halijasajiliwa na TBS. Hivyo hili ni takwa la kisheria na hii inafanyika ili kuweza kulinda bidhaa, ubora wa bidhaa, lakini pia kulinda na usalama wa bidhaa yenyewe na kulinda umma ili waweze kutumia bidhaa ambazo ni salama. Hivyo usajili unafanyika ili kuweza kulinda afya ya umma, na majengo pia yanasajiliwa ili kuhakikisha kwamba bidhaa za vipodozi pamoja na bidhaa za vyakula haziathiriwi na mazingira ambayo vinatunzwa kwayo. Kwa namna hiyo tunakagua majengo ili kujiridhisha kwamba majengo yanastahili au yanafaa zaidi, yana mazingira ambayo ni wezeshi, ambayo hayasababishi kuharibika kwa ubora pamoja na usalama wa bidhaa zenyewe. Tunapokuwa tumefanya product certification, maana ya kuwapatia leseni wale wazalishaji wa ndani, moja kwa moja wanakuwa wamesajiliwa kupitia huo utaratibu. Na kwa wale ambao wanaingiza bidhaa zao za vipodozi pamoja na chakula kutoka nje ya nchi, wanatakiwa kuweza kuvisajili, na utaratibu wa kusajili vyakula hivi pamoja na vipodozi unafanyika kupitia mfumo wa online wa TBS ambao unaitwa OAS. Kwa hiyo ili mtu aweze kusajili bidhaa zake, anatakiwa kujisajili kupitia mfumo huo, ambapo ataingia katika website ya TBS www.tbs.go.tz, na ataingia kwenye sehemu ambayo inasema huduma za mtandaoni, e-services. Hapo atakutana na sehemu ambayo atatakiwa kuweza kujisajili yeye mwenyewe. Atatengeneza akaunti, ambapo kwenye hiyo akaunti atajisajili kwa kuingiza jina lake, lakini baadaye atatengeneza password na atakuwa amepewa user account kwenye eneo hilo. Na akishapewa user account, basi hapa anaweza kaanza kufanya maombi ya kusajili bidhaa zake.